Bila.
Bila.
Masanza hatukuongea hivyo. Saa moja bila anaweza hata akamaliza interview akasema bahati mbaya tunajipanga. Ile chuma tatu.
Kwa hiyo ulitaka apigwe nyingi?
Yeah.
Saa moja hivi hata hapa mkimpigia saa hizi utasikia tumepambana.
Eh, ndio.
Sijui nini. Hata anaweza tu akaamua nimeonewa, hilo moja nilikuwa nasawazisha. Ila Masanza tulimwongea angemweka chuma tatu.
Kabisa.
Ah.
Kijana angekuwa ametulia.
Ili mdomo
Amenyuka.
Wala sio issue ya mdomo.
unyamazike kidogo. Mm.
Ana timu, yani msimu huu tumekubaliana mtu yeyote ambaye ana timu ya tumuombe Mwenyezi Mungu nyingi kuliko uwezo, safari hii hapana.
Mm.
Kwa hiyo sajili vizuri,
Da.
Yeah.
tafuta mwalimu mzuri, twende kiwanjani.
Mm. Ndio.
Yani usianze kutiatia maji, unaokota okota tu, unazoazoa mchezaji unamkuta hana timu unabeba.
Na Moza anaungana na mimi nilimwambia Isa hapa KMC
Msimu huu hapana.
Eh.
jiangalie.
Basi ungesema pembeni tungesema tunamteta ndugu yangu.
Yeah.
Lakini nilimwambia mambo ya kuzoazoa haya saizi achana nayo.
Mm.
Yaani umesikia tu Isa Suleiman aliwahi kucheza kule chuo bana, huyo atanisaidia njoo twende.
Hayapo.
Sijui amemkuta mtoto kwenye mashindano under 14 eti naye anacheza. Kaka, hii ligi kuu watu wamesajili. Yaani unajua watu tukiongea wanafikiri kama tunafanya utani.
Sure.
Mm.
Kaka, watu wamesajili kweli kweli. Watu wana mabenchi ya ufundi yaliyo vizuri. Kwa hiyo ukija kwa kutiatia huruma yanakutokea ya kutokea.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimesikitika.
Mm.
Nimesikitika na Masanza ameniangusha. Tulichoongea sio hichi.
Da.
Tulikubaliana zimepelea sana, chukuchuku achukue chuma tatu. Sasa hili goli moja mimi I'm not happy, lakini nitafanyaje bana? Si haba. Kwa hiyo mimi naamini hapa chukuchuku anaweza akawa anatamba saa hizi kwamba bana ushindi wamenibahatisha.
Mm.
Kwa hiyo Masanza bana, inawezekana hebu utafanya follow up, inawezekana kuna shida imetokea, labda hata kuna wachezaji wamezuiliwa hivi.
Mm. Mm.
Kwa sababu goli moja tu. Timu ile goli moja hapana.